Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama king.
Makao makuu ya Simba Sports Club Msimbazi pale. Tutaanza na maandamano. Hii wiki ni wiki yetu. Kwa hiyo kama kuna mtu ataona tunamkera, kuna mtu ana pressure, kuna mtu ana wivu, tunasema wazi kwamba hii haiwahusu. Unaona tabu, unaweza kusogea hata mkoani Tanga ukajificha. Simba tukimaliza mipango yetu utarudi. Tutaanzia makao makuu ya Simba Sports Club. Tutaanza maandamano, magari kama 200 hivi ya msafara. Mguna afiki 200? Yanafika. Magari kama 200 hivi msafara kuelekea Coco Beach, tukikatiza mitaa mbalimbali na vibali vyote tunavyo. Yaani tuna haki ya kufanya chochote katika nchi hii kwa sababu tumefuata misingi ya sheria yote. Kwa hiyo tutaanza msafara wetu katika makao makuu ya klabu, mdogo mdogo tunapiga mziki, tunacheza ngoma mpaka Coco Beach. Tunakusudia kufika Coco Beach majira ya saa 4 asubuhi. Baada pale tunaanza burudani zetu pale na michezo mbalimbali na hotuba mbalimbali kuwaambia watu kuhusiana na tukio hili la African Football League. Wauza tiketi kama wote watakuwepo. Kwa hiyo wale matawi ambao wanahitaji kununua tiketi, njoo nunue Coco Beach tarehe 14. Wale makundi ambao wanahitaji kununua tiketi, njoo nunue Coco Beach tarehe 14. Yule mtu mmoja mmoja ambaye anahitaji kwenda kununua tiketi aje Coco Beach tarehe 14 ya mwezi wa 10. Itakuwa ni siku ya Jumamosi. Njoo na hela yako. Jumapili tutakuwa na mapumziko kidogo ya kurelax na kukusanya nguvu. Jumatatu tutakuwa na shughuli maalum inaitwa Paint the City, yaani paka rangi jiji la Dar es Salaam. Tutakuwa na shughuli maalum ya kusambaza bendera na kubandika mastika katika maeneo mbalimbali. Mshaonaga mikutano ya hadhara ile ya Injili, watu wanabandika kila mahala. Sasa ndio Simba Sports Club tunakwenda kufanya namna hiyo, kwenye mstimu, kwenye gari, kwenye geti. Hatujui hilo geti la nani, sisi tutabandika. Wewe kama utamaindi utabandua kwa muda wako, lakini sisi tutakuwa tushabandika muda huo na ujumbe umekufikia. Itakuwa ni Paint the City, na tutatembea katika vituo mbalimbali vya madaladala vile vikubwa, ikiwemo Mbezi, Makumbusho, Mbagala pamoja na maeneo mengine ambayo ina mikusanyiko ya watu. Tunakwenda kubandika stika hizo. Yaani tunataka kila mtu ajue kwamba Simba ana jambo lake tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Yaani usiposikiliza redio ukasema bana, mimi sisikilizi redio wiki hii, siangalie sijui YouTube, lakini utaona gari nakatiza wa ibandikwa pale Simba na Al Ahly. Ukiamua utembee umefumba macho, shauri yako kigongwa, lakini ujumbe umekufikia. Yaani hakuna mtu ataacha kujua kwamba Simba anacheza tarehe 20. Tarehe 17 Jumanne hiyo tutakuwa na kispika katika maeneo mbalimbali. Tutaanzia Mbagala rangi tatu, tutawasha moto mkubwa. Tukitoka Mbagala tunakwenda Tabata, tunakatiza Tabata yote ile kuanzia Matumbi mpaka Kinyerezi mpaka Maramba Mawili, alafu tunageuza tunarudi namna hii, tunakuja kumalizia Manzese uwanja wa Fisi. Hiyo ni balaa kubwa siku ya tarehe 17. Siku ya tarehe 18 tutakuwa na mkutano maalum na jeshi la polisi kuelezea mipango ya ulinzi na usalama. Na hapa ni very sensitive, watu tukaelewana. Ni tukio ambalo linabeba taswira ya nchi, ni tukio ambalo Afrika nzima linaangalia hapo. Ni lazima tujiimarishe vilivyo kwenye eneo la ulinzi na usalama. Ndio maana tarehe 18 tutakuwa na jeshi la polisi wakielezea utaratibu maalum wa kiusalama na kiulinzi ambao wataufanya, watauchukua na watahitaji watu waufuate. Na tuwaombe mashabiki wa Simba tuwe very flexible, kwa sababu hii sio mechi ya kawaida, ni mechi ambayo imebeba vitu vingi. Kwa hiyo lazima taratibu nyingi za kimsingi zibadilike na zifuatwe. Kwa hiyo tuwe standby. Tukiambiwa hapa usipite, usije ukasema ah, mbona mimi napitaga siku zote. Kuna mabadiliko. Ukiambiwa Geti hili usitumie, usilazimishe. Mimi tiketi yangu napitaga hapa. Kuna mabadiliko. Hii ni African Football League. Hii mechi haijawahi kuchezwa popote duniani, inachezwa kwa mara ya kwanza Simba Sports Club. Viko vitu vingi vitabadilika, tuwe flexible kufuata maelekezo ya wale ambao watakuwa wanatuelekeza. Hiyo itakuwa ni tarehe 18. Tarehe 19 itakuwa ni mkutano wa Simba Sports Club pamoja na Al Ahly, makocha kuelezea mipango yao ya kiufundi. Sasa mwalimu Objective naye atasema amejipangaje kuelekea katika mechi hii, na tarehe 10 na 20 yenyewe ndio itakuwa siku ya mchezo. Mechi yetu dhidi ya Al Ahly itakuwa ni saa 12 jioni. Mechi itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja mpya ambao Simba Sports Club tumechangia ukarabati wake tukishirikiana na African Football League pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni muhimu watu wakafahamu kwamba tumechangia. Mwenyezi Mungu anasema nikikupa neema unatakiwa uitangaze, na sisi tunatangaza neema yetu ya kwamba tumechangia ukarabati wa uwanja Benjamin Mkapa. Wataki wasitaki, tumekarabati. Wakienda kucheza pale wajue kabisa wanacheza juu ya hela za Simba Sports Club. Wakikaa kwenye viti wanajua hii viti amenunua Simba Sports Club. Hii haiwahusu mpaka waseme. Kwa hiyo mechi yetu itakuwa ni saa 12 jioni, lakini milango itakuwa wazi, tutawaeleza itakuwa wazi kuanzia muda gani, na burudani zitakuwepo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Muda si mrefu tutawaambia kutakuwa na burudani za aina gani na gani, lakini itakuwa ni some sort of Simba Day. Na labda niwaambie kitu kimoja, maandalizi yote ya siku hii ya tarehe 20, ndugu zetu wa African Football League wamekopi asilimia kubwa kutoka Simba Day. Wanasema Simba Day huwa inafana, kwa hiyo huwa mnafanyaje? Mnamtumiaga nani? Mnafanyagaje? Kwa hiyo wanachokwenda kukifanya kwenye maandalizi yao siku ile ya mchezo ni copy and paste iliyoboreshwa kutoka kwenye Simba Day. Kwa hiyo atakayeingia uwanjani saa 4 atakula maisha tu, burudani safi. Atakayeingia uwanjani saa 10 atakutana na burudani, ataenjoy. Atakayeingia uwanjani saa 12 atakutana na mechi moja kwa moja. Lakini kwa nini uchelewe kuingia uwanjani? Fika uwanjani mapema tuje tuenjoy kwa pamoja. Timu yetu inataraji kuingia uwanjani timu yetu inataraji kuingia kambini rasmi kuanzia kesho siku ya Alhamis baada ya kutoka kumnyoa Singida Fountain Gate Combine. Vijana wakapumzika kidogo kwa ajili ya kurelax, na kesho Alhamis rasmi kikosi kinaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea kwenye mechi yetu dhidi ya Al Ahly. Moja kati ya swali ambalo wengi mnasubiri nimalize mzungumze ni kuhusiana na wachezaji ambao wameitwa timu za taifa ama timu ya taifa. Lakini niwaambie tu ya kwamba yapo mazungumzo ambayo yanaendelea baina yetu na shirikisho la soka Tanzania na mashirikisho wachezaji wetu ambayo wameitwa, ili tuweze kwa namna gani wachezaji wetu waweze kurejea mapema ama vyovyote ambavyo itaamriwa, ili Simba Sports Club tupate nafasi ya kujiandaa kwa ubora zaidi. Kwenye kumalizia, ndugu zangu waandishi wa habari, biriani eh? Lini hiyo? Ijumaa, siku ya mechi uwanjani eh? Njoo na njaa yako siku ya tarehe 20 utashiba Benjamin Mkapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye kumalizia tuseme tu ya kwamba mechi hii dhidi ya Al Ahly ni ngumu kweli kweli, na ni vema mashabiki wetu tukaambiana ukweli. Tunacheza na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, Al Ahly. Tunacheza na timu ngumu kweli kweli, Al Ahly. Tunacheza na timu zoefu kweli kweli, Al Ahly. Tunacheza na timu ambayo imetuzidi kila kitu sisi Simba Sports Club, Simba Sports Club tunatamani kuwa kama Al Ahly. Ile namba moja ambayo Al Ahly anaishikilia, Simba Sports Club tunaitaka na tunaitamani, na ili tuifikie hiyo nafasi ni lazima tuweze kumfunga Al Ahly. Kumfunga Al Ahly inahitaji nguvu ya pamoja ya mashabiki, tukashikamana, tukaungana, twende tukampelekee moto Al Ahly. Sio mechi ya kawaida, ni mechi ngumu kweli kweli, ambayo hata wao Al Ahly hawakai kwenye viti wakatulia, yaani kiti kama kina moto tangu wasikie wanacheza na Simba Sports Club. Baada ya kusikia tu wanacheza na Simba Sports Club, wakasajili mshambuliaji kutoka Uturuki. Wanafahamu ya kwamba kuna Che Malone Fondoh. Kwa hiyo wale waliokuwa nao mwanzoni walifahamu kabisa hawatowavusha, wakaenda kuongeza nguvu kwa kufahamu ya kwamba wana kazi ngumu tarehe 20.